Hapa ndiyo makao makuu. Hapa ndiyo makao makuu. Dar es Salaam ni mkoani. Kwa hiyo hata wewe RPC, kamanda wa hapa, wewe ndiyo mkubwa, hata kama wapo wanaokuzidi cheo, lakini wewe ndiyo mkubwa kwa sababu uko makao makuu. Hapa ndiyo kila kitu. Nataka hii notion ya kufikiria kuna Dar es Salaam watu waifute. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Tuko makao makuu ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo sisi wote tuko makao makuu hapa. Ukienda Dar es Salaam umeenda kusalimu. Dar es Salaam sasa haina tofauti na Mwanza, Mbeya, Kigoma, Sumbawanga, Arusha. Huo ndio ukweli. Mimi wasaidizi wangu wote wameshapewa barua za kuhama na wameshahama wote. Wasaidizi wa makamu wa rais wote, wasaidizi wa waziri mkuu wote, hawa wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wote wameshahamia hapa. Anayetaka kukaa Dar es Salaam hautaki huo ukuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Na bahati nzuri hawa watu ni waaminifu wakubwa, wako hapa. Kwa hiyo wewe mkurugenzi, uko mkurugenzi wa jiji la makao makuu, hata kama uko mdogo namna gani, ila utafute mwanamke uoe. Kaa bwana. Ndio ukweli, nasema uongo ndugu zangu? Kwani hawapo wanawake hapa wanaotaka kuolewa na mkurugenzi wa jiji? Si wapo jamani? Sasa kuna tatizo gani? Kwa hiyo nimekutangazia uanze kutafuta ndoa, kwa sababu wewe bado ni bachelor. Sasa mkurugenzi wa jiji anayejipikia wakati wagogo wako wengi tu hapa. Ninajua umenielewa. Kwa hiyo na mkuu wa wilaya naye hajaoa. Unajua lazima tusemene hapa hapa. Mkuu wa wilaya naye hajaoa, na wewe utafute uoe. Kwa sababu huwezi ukakaa na viongozi wakubwa wakubwa wa makao makuu hawana wake.